Lakini pia kulikuwepo na tukio baada ya mchezo kumalizika. Kuna mzee bwana amemkabidhi, amempa zawadi ya ng'ombe na akasema bwana aifate ile ng'ombe, lakini pia alikuwa anamtazama kwenye TV, lakini leo kaenda mpaka Morogoro Manungu pale kuweza kumtazama. Hebu tumsikilize mzee mwenyewe, atataja jina lake hapa na kwa nini ameamua kumpa ng'ombe Fiston Kalala Mayele.
Mimi kwa majina naitwa Peter Kanduru. Jina ambalo amenipa baba naitwa Mauya, ila sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Nampenda sana Mayele pamoja na kocha. Mungu awabariki tu. Namuona kwenye TV kila siku nyumbani, lakini leo nimesema lazima nikaone live, na nafurahi goli lake la kwanza lilofunga limekataliwa, lakini Mungu si Asmani, kapachika. Asingefunga goli nisingempa ng'ombe, lakini kuanzia kesho anayetaka aje achukue ng'ombe. Chukua namba zangu, si babaiki, niko ukipita Mkindo unaelekea Dakawa, wewe piga muda wote, njoo pakia, niko tayari. Nashukuru na nampenda Mayele na atakuwa rafiki yangu, anipe na namba zake.
Haya, atakuwa rafiki yake na ampe na namba zake, lakini zawadi aliyompa ni ng'ombe katika siku ya leo pale Manungu baada ya mchezo wa Mtibwa Sugar na Young Africans kuweza kumalizika katika siku ya leo. Lakini Mayele yeye anasemaje? Pia vipi, alishawahi kupata zawadi kama hii alipokuwa anacheza sehemu nyingine au ni mara yake ya kwanza? Hebu tumsikilize Fiston Mayele.
Leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tunamaliza na mabao 7. Hapa tunaanza Jumapili mzunguko wa pili.
Nimempa ng'ombe Mayele.
Hii ya kwanza imepita, tunaisahau. Hapa tunaenda kupambana, tuna target kubwa ya kwangu kwanza kama mchezaji, kama mshambuliaji, ya pili ya timu yetu ya kuchukua ubingwa. Tangu mwanzo tulianza vibaya kwa Champions League, tukatoka raundi ya kwanza, tukabaki focus kwa ligi. Ndio unaona na leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nini ya pointi 8 na mpinzani wetu. Kwanza nampigia asanti kwa zawadi ananipa. Kia pili, na mimi kama mchezaji tutaendelea kupambana kwa sababu hii ni season, ni tuna target kubwa ya kuchukua ubingwa. Ubingwa hatuwezi kuchukua kinywani, tunachukua uwanjani kwa sababu tutaendelea kupambana ndio tuchukue ubingwa. Nakumbuka Kongo walinipa zawadi ya gari. Shabiki wa Vita Club ya Kinshasa.